Kwa habari za michezo,
Jonathan Haruna Aka Chama
burudani,
Nahamia Simba Sports Club. Asante.
uchambuzi makini kutoka kwetu,
Ndio mpira kuna muda unapata mko juu, muda mwingine.
usajili.
Meddie Kagere.
Hakikisha umebonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Asante sana. Ebana, jina la striker kutokea FC Lupopo Mpiana Moses limeanza kutrend ama kushika vichwa vya habari katika mitaa ya Jangwani pamoja na Msimbazi, maeneo ya Kariakoo jijini Dar es Salaam. Striker huyu matata akitajwa kuwaniwa na miamba hiyo ya soka kutokea hapa nchini Tanzania, na inasemekana Simba Sports Club ndio walikuwa wa kwanza kuweza kutuma maombi ama kufanya mazungumzo na Mpiana Moses, lakini pia klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans nao wameingia katika kunasa saini ya striker huyo. Ukitizama moja kati ya makala ambazo zimeandikwa na baadhi ya vyombo vya habari pale nchini Kongo ni kwamba striker huyu kutokea FC Lupopo, raia wa DR Congo, anajulikana kwa jina la Mpiana Moses, anawaniwa na klabu ya soka ya Simba Dar es Salaam ambao walishafanya naye mazungumzo takriban miezi kadhaa iliyopita, lakini hivi sasa inasemekana taarifa rasmi ni kwamba Yanga nao wameweza kuingilia kati suala hili la Mpiana Moses na wametuma mapro kwa ajili ya kufanya mazungumzo na striker huyu Mpiana Moses. Sasa kwenye taarifa rasmi kutokea kwenye baadhi ya vyombo vya habari inasema ingawa kipenga rasmi cha usajili hakijapulizwa, lakini rada za wakubwa la soka la Tanzania Simba na Yanga zimegongana kwa striker matata wa FC Lupopo ya DR Congo anajulikana kwa jina la Mpiana Moses. Moses ameonyesha makali katika timu yake na kuingia katika vita ya kusaka kiatu cha dhahabu dhidi ya Jackson Muleka wa TP Mazembe anayeongoza katika ufungaji bora pale nchini Kongo akiwa na mabao 12, lakini pia anaongozana na Vini Bonganga wa DC Motema Pembe ambaye yeye ameweza kufunga mabao 10, alafu Lelo Amfumu wa Rangers, Ntumba Lindamba na Rika mbao wote wamefunga mabao 9 katika ligi kuu pale nchini Kongo. Hata hivyo, Yanga itabidi ifanye kazi ya ziada kutokana na taarifa kuwa Moses mpaka sasa amefunga mabao 11 katika ligi kuu ya DR Congo, yani Linafoot, kuwa katika rada za watani wao wa jadi Simba Sports Club, na amethibitisha kwa mdomo wake kwamba Simba wameshafanya naye mazungumzo. Najua Simba wananifuatilia na walinipigia kujua matakwa yangu na nikawaeleza. Sasa nasubiri kusikia kutoka kwao. Ni moja ya klabu kubwa barani Afrika, alisema Moses alipozungumza na gazeti maarufu la Mwanaspoti hivi karibuni. Habari za uhakika kutoka ndani ya Yanga zinasema kwamba wanajangwani wamepania kweli kweli kunasa saini ya mchezaji huyo hatari na wamepeleka jina lake kwa mdhamini mkuu GSM ambaye ni mmoja wa wadhamini wao na wanabeba swala la usajili katika dirisha kubwa ambalo litaweza kufunguliwa mwezi Agosti kama ratiba zote zitakuwa hazijabadilika. Mmoja wa vigogo wa kamati ya usajili ndani ya Yanga aliliambia gazeti la Mwanaspoti jana kwamba kufikia sasa wana uhakika zaidi wa kumpata mchezaji huyo kutokana na uhusiano baina ya timu hizo mbili katika masuala ya soka tangu miaka ya nyuma, ambapo walipowapa majembe kama kina Pichu Kongo, Patrick Katalai na kina Alu Kiwanuka, wote hao wakitokea katika klabu hii ambayo anaitumikia huyu Mpiana Moses ya FC Lupopo pale nchini Kongo. Msimu uliopita Yanga pia ilimsajili mshambuliaji Heritier Makambo kutoka timu hiyo na kucheza kwa mafanikio makubwa na baadaye ikaweza kumuuza kuelekea pale Horoya AC ya nchini Guinea. Mipango ya kumpata Moses inaendelea vizuri pamoja na taarifa kuwa Simba nayo inamhitaji mchezaji huyo huyo. Hii sasa ni vita baina yetu na wao, lakini tuna uhakika kuwa tutashinda kirahisi sana. Wale Lupopo ni rafiki zetu wa siku nyingi tangu enzi za kina Katalai na kina Picho, alisema kigogo huyo wa Yanga, kwani kwa kujiamini, ingawa alikiri bado hawajakutana na mchezaji mwenyewe, kwani wanamaliza kwanza na meneja wa klabu ya Lupopo ndipo waweze kuhamisha nguvu zao kwa mchezaji mwenyewe. Alisema kuwa ni kawaida kwa timu hizi kuwa na vita ya aina hiyo, kwani mwaka jana Simba ilifanikiwa kumsajili Luis Jose Miquissone aliyekuwa anacheza kwa mkopo klabu ya soka ya UD Songo. Miquissone alijiunga na Simba akitokea klabu ya Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini, ambapo Yanga ndio alianza kumtaka, lakini akasisitiza kwamba safari hii wana mkwanja wa GSM na hawawezi kufeli tena kwenye swala la kumtaka mchezaji. Safari hii mambo ni safi na mambo ni tofauti kabisa. Wadhamini wetu GSM wamepania Kuiboresha timu na kwa kusajili wachezaji bora kabisa Afrika ambao tunaamini msimu ujao sisi tutakuwa tunajipigia tu timu za ligi kuu soka Tanzania bara na mashindano ya kimataifa, aliongeza kigogo huyo. Kisha alifafanua kuwa Yanga imetega rada zake barani Afrika kwa ajili ya kusajili wachezaji ambao si wa majaribio zaidi ya kuja kufanya kazi kama ilivyokuwa kwa Bernard Morrison. Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini ambao ndio walianza kufanya biashara, lakini kumtaka akasisitiza kwamba safari hii hawana mkwanja, GSM wanaweza kukamilisha kila kitu kama jinsi ambavyo walikamilisha kwa Bernard Morrison. Alifafanua pia afisa mhamasishaji wa Yanga Antonio Nugaz aliliambia gazeti la Mwanaspoti kwamba kwenye mahojiano maalum kwamba wamelenga kusajili wachezaji wa daraja la juu kutoka nje ya nchi ambao watakuwa na ubora zaidi alionyesha Bernard Morrison katika kikosi cha Yanga. Senzo Mazingisa ambaye ni ofisa mtendaji mkuu ndani ya Simba amesisitiza kwamba gharama yoyote ile itatumika na watahakikisha kuwa wanakuwa na timu bora zaidi msimu ujao na kuzingatia matakwa yote ya benchi la ufundi, kwani wanataka kufanya kitu tofauti kwenye ligi ya mabingwa katika msimu ujao unaotarajiwa kuanza Agosti mwaka 2020. Kwa hiyo hizi ndizo taarifa ambazo zinaendelea kutrend kuhusiana na striker hatari kutokea pale FC Lupopo, Mpiana Moses. Sasa tukitizama kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, hasa eneo la ushambuliaji ambalo ndilo linasemekana kuwa na changamoto. Inasemekana baadhi ya nyota wanataraji kuoneshwa mlango wa kutokea, akiwemo David Molinga Falcao, akiwemo Yikpe Gislain na Mieng, akiwemo pia kina Papy Sibomana, pia wanatajwa kuoneshwa mlango wa kutokea ndani ya Dar es Salaam Young Africans. Hivyo panatoa nafasi kwa ajili ya Yanga kuweza kusajili baadhi ya nyota wengine ambao watakuja kuchukua nafasi katika eneo la ushambuliaji la timu hiyo. Tumesikia taarifa za Heritier Makambo kurejea Yanga akitokea pale Horoya nchini Guinea, lakini bado hazijathibitishwa mpaka pale ambapo ataweza kusaini mkataba. Kwa hiyo mtu pekee ambaye atasalia kwenye eneo la ushambuliaji ni Ditram Nchimbi. Ndio maana tunaweza kuona Yanga sasa wakiingia kwenye vita ya kutafuta saini ya striker huyu Mpiana Moses kwa ajili ya kuja kuboresha eneo la ushambuliaji ili waweze kutafuta taji la ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara katika msimu unaokuja, lakini pia kuhakikisha kwamba endapo watakata tiketi ya kushiriki michuano ya kimataifa basi watafanya vizuri kwa kupata wachezaji ambao watakuwa na ubora wa hali ya juu kwa ajili ya kuitumikia Yanga. Kwa hiyo so far hiyo ndo taarifa kutokea upande wa Yanga, lakini pia upande wa Simba Sports Club pengine nao wana jitihada za kutafuta saini za mtu huyu ambaye tumeweza kumdiscuss kutokea pale FC Lupopo ili aweze kuja kuongeza nafasi, lakini Yanga ndo inaonekana eneo la ushambuliaji la changamoto zaidi, lakini pia the same upande wa Simba nao wanajaribu kuhakikisha eneo lao la ushambuliaji linakuwa na makali zaidi kuliko jinsi ambavyo yamekuwa labda pengine kwa msimu uliopita. Kama unafuatilia vizuri, karibu msimu wa tatu sasa mfululizo, eneo la ushambuliaji la klabu ya soka ya Simba limekuwa likifanya vizuri, likiweza kuzalisha mabao mengi kuliko eneo lingine la ushambuliaji lolote katika timu yoyote inayoshiriki ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini pia Simba kama msimu huu utamalizika, basi itakuwa ni timu ambayo inatoa mfungaji bora kwa mara ya tatu mfululizo katika misimu mitatu ambayo imeweza kupita. Kama unafuatilia msimu wa kwanza katika misimu mitatu iliyopita, Emmanuel Okwi alikuwa mfungaji bora katika ligi kuu soka Tanzania bara, lakini msimu uliofuata alikuwa Meddie Kagere, na msimu huu kama jinsi ambavyo inaonekana Meddie Kagere yuko kileleni pale akiwa na mabao 19, na wanaomfuatia kina Leriant Lusajo kutokea Namungo FC wana mabao 12. Kwa hiyo ameachwa takriban mabao 7 na Meddie Kagere ambaye yuko kileleni pale akiweza kuongoza ile orodha ya wafungaji bora ndani ya kikosi cha Simba. Kwa hiyo unaweza kusema eneo la klabu ya soka ya Simba la ushambuliaji limeonekana kuwa na impact, lakini pia limeonekana kuleta changamoto ndani ya kikosi, limeonekana kuleta matokeo chanya, lakini pengine uongozi unajaribu kuangalia ni jinsi gani ambavyo wanaweza kuliboresha eneo hilo, pengine kutokana na nyota ambao wapo wanaonekana wametumika sana, hasa mtu kama Meddie Kagere ambaye msimu huu ametumika sana kwenye kikosi cha Simba. Ukitizama mtu kama John Raphael Bocco alikuwa na injury, ametumika kidogo, lakini pengine hofu ya kupata kwake injury na kukaa nje muda mrefu inawafanya viongozi wa Simba Waweze kuingia sokoni na kutafuta saini ya Mpiana Moses kutokea pale FC Lupopo ya nchini DR Congo. Kwa hiyo so far hizi ndizo taarifa, na pengine tusubirie hii vita itaishia wapi, na imekuwa ni kawaida sana kwa vilabu hivi kuweza kugombea saini ya mchezaji mmoja, lakini mwisho wa yote tutasikia Mpiana Moses ataenda klabu gani kati ya klabu hizi mbili, Simba na Yanga. Sasa nipe mawazo yako katika timu mbili hizi ambazo wewe umezitizama, Simba na Yanga, unahisi Mpiana Moses atafit kwenye kikosi gani baina ya Simba ama Yanga? Kufika hapo sina la ziada, gonga like kwenye video, drop your comment. I go by the name Azaralli Azar Ali and this is Azarsports. Mucho gracias.